Pendaji kabisa mboga za majani? Sema tu kweli, sema tu kweli. Yule moja, mbili, naona Caleb naye apendi. Tatu huyu hapa ambaye apendi. Hatukuchafu lakini ni nzuri. Huyu hapa pia apendi, yule kule apendi kabisa, yule kule, wale kule. Wangapi hawapendi kabisa maharage? Wow. Yule pale apendi mmoja, yule pale wa pili. Nani tena ambaye apendi? Ngapi wanapenda nyama? Hey, napenda nyama, si ndio? Unapokuwa na afya nzuri ya jamii haupigani kwa sababu wewe haupo kwa ugomvi. Luka
Mlango wa pili mstari wa 52.
Luka 2:52, andiko letu la msingi. Wangapi wakitoka hapa watakuja Jumapili waniambie wamempendeza Mungu na wanadamu? Wow, wote. Kama ukinipa huo ushuhuda nitakupa zawadi. Kumpendeza Mungu. Ukiingia kanisani usichukue kitu cha mtu, usisukume mtu, unawapendeza wanadamu. Usichukue jiwe ukarusha mahali, unawapendeza wanadamu. Ukiwa kule nyumbani usirushe mawe kwa mtaa, kwenye mabati ya watu, kwenye nyumba za watu, unapendeza wanadamu. Ukishika Biblia ukasoma ukaomba, unampendeza Mungu. Yesu alifanya mambo makubwa mawili duniani akimpendeza Mungu na wanadamu. Andiko letu la msingi ni Luka mlango wa pili mstari wa 52, kupendeza Mungu na wanadamu. Tuje hapa chapchap kabla hatujaondoka. Afya yangu inahitaji moja,
Kuwa vizuri kiakili, kuwa vizuri kimwili, kuwa vizuri kiakili, kuwa vizuri kiroho, kuwa vizuri kimwili, Kuwa vizuri kwenye jamii, kuwa vizuri kiakili, kuwa vizuri kiakili.
mbili, moja, tatu, mbili, nne. Afya yangu inahitaji, afya yangu inahitaji Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, afya yangu inahitaji nguzo nne.
Bwana Yesu, afya yangu inahitaji Nguzo nne.
Afya yangu inahitaji nguzo nne.
Afya yangu inahitaji Nguzo nne.
Ya kwanza, niwe vizuri kwenye akili.
Ya kwanza, Niwe vizuri kiakili.
Niwe vizuri kwenye akili.
Niwe vizuri kwenye akili.
Fanya hivi, unaona, ukimwambia Yesu nahitaji, fanya hivi. Yes. Hii ni ishara ya juu kabisa ya kuomba. Ukifundishwa kuhusu kuomba, mtu anayefanya hivi maanake ni kwamba sina silaha ya kushindana na wewe. Mtu anayefanya hivi ni kwamba anaomba, ana respect, ana nidhamu, anaheshimu yule anayemuomba, si ndio? Ehe, mwambie Yesu, afya yangu inahitaji number 1, kuwa vizuri kiakili. Hili ni hitaji langu. Niwe vizuri kwenye akili, Niwe vizuri kwenye mwili, niwe vizuri kiroho, Na niwe vizuri kwenye jamii.
Niwe vizuri kwenye akili. Niwe vizuri kwenye Niwe vizuri kiroho. Na niwe vizuri kwenye jamii.
Amen. Hebu tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Mmefurahia leo? Ndio. Mmefurahia leo?
Ndio.
Chagueni hizi nani wapewe? Nani apewe? Hilda, nani apewe? Nijipe mimi? Zote mbili? Mungu wangu. Naondoka nazo. Nani atanisaidia kwenda kutupa hii? Wote. Wote atanisaidia kwenda kutupa, eh? Nipigeni makofi wakati natoka.